Mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama kipindi hiki. Kipindi kinaitwa Ngware, kila Jumamosi baada ya taarifa zetu za West TV jioni mwendo saa 2 dakika kama 45 hadi saa 4, mazungumzo kemkem bila shaka na the who's and who's kuhusiana na masuala mbalimbali katika jamii. Ninaye mwenyekiti wa KMPDU katika eneo la Magharibi, uliokuwa mkoa wa Magharibi, kaunti ya Kakamega, Bungoma, Vihiga na vile vile Busia. Naitwa Antony Akoto, ndiye mwenyekiti.
Naam.
Kwa hivyo tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hayo. Kuna maswali kadhaa ambayo labda tutaanza nayo kabla tuje katika swala hili la corona.
Ndio.
Daktari Akoto,
Naam.
wakati mwingine tunashuhudia matukio ambapo daktari anafanya kazi katika hospitali moja na ana pia kliniki yake, ana labda hospitali yake ndogo hapa na pale, ama wakati mwingine unapata daktari mmoja afanya kazi katika hospitali 4 ama 5, amfanya hapo operation, baadaye atoke akwende hapa akwende kule kwingine. One, is it ethical? Is it something unaweza ukasema kwamba ni sawa kuendelea? Na nakuuliza hivi kwa sababu baadhi ya vifaa vinatolewa hospitalini, katika hospitali ya umma kwa mfano, vinatumika katika hospitali yake binafsi. Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Jambo la kwanza ni kwamba daktari anapohitimu ile kiapo ambacho anakula cha Hippocratic Oath ni yeye na mgonjwa. Hakuli kiapo kati ya yeye na hospitali ama jengo ama kaunti ama nchi. Unakula kiapo kati ya wewe na mgonjwa. Ndio sababu nikiwa daktari na niwe niko hata Ujerumani ama niwe niko Marekani ama niwe niko safari za ughaibuni, na kisa kitokee waulize yuko wapi daktari, kuna mtu ambaye ni daktari, itakuwa ni vibaya na kinyume cha maadili yetu kunyamaza. Nitajitokeza kwenda pale kumsaidia mgonjwa, sababu kiapo changu ni kati ya mimi na mgonjwa. Cha pili, kuna sheria. Tunaishi kwa nchi ambayo ina sheria, na kuna sheria ambazo ziko wazi wazi ambapo inatusimamia sisi kama wahudumu wa afya kuwa na jinsi tunafaa kufanya kazi na ile utendakazi wetu. Kwa hivyo kuna ile bodi ambayo inapeana zile leseni na daktari wanaruhusiwa kufanya kazi mahali kadhaa. Sababu ni hii: Kenya kama nchi ina upungufu mkubwa wa madaktari, ndugu yangu. Ile kiwango cha World Health Organization inasema kwamba daktari mmoja anafaa kuwahudumia takriban watu 1,000, 1 to 1,000. Lakini kwa nchi yetu tuko kwa sasa hivi 1 to about 18,000. Kumaanisha daktari mmoja ambaye yuko nchini Kenya, both in public na private, anafanyishwa kazi ya madaktari 18. Inamaanisha nini? Iwapo daktari ataamua kukaa mahali pamoja, inamaanisha kuna watu 18 ambao hawatapata hizo huduma. Nikikupa mfano, nikitumia kaunti yetu ya Bungoma. Kaunti nzima ina daktari mmoja ule wa upasuaji na huduma za afya ya kina mama, tunaita gynecologist. Kaunti nzima, whether ni public, private, ni daktari mmoja. Tuna hospitali ngapi Bungoma? Na tunaweza kusema kabisa, nikikuuliza leo, tubaki na hospitali moja Bungoma ambayo ni county referral peke yake na zingine zote zifungwe. Hata wewe utamakinika na mambo kama haya yakifanyika? Jibu lako sitataka kwa sasa, lakini haitakuwa ni vizuri kwa sababu utapeleka mtoto wako mahali sababu uko na cover yako ya insurance, pengine pale Aga Khan ama hospitali nyingine ama Life Care ama Fountain ama Elgon View ama Dawamed, taja zote, ama hata zile za kimisheni kama St. Damiano, hawana madaktari wao, ni sisi tu wanategemea, ili tukipata nafasi tuwe pale tuwasaidie wagonjwa. Ukipigiwa simu ukuwe mwepesi wa kufika hapo uweze kusaidia. Kwa hivyo kiapo chetu ni sisi na mgonjwa, sio daktari na hospitali. Jambo la pili, umeuliza kuhusu mambo ya vifaa na dawa kupotea katika mahospitali. Mara nyingi tumesikia mambo haya yakizungumzwa, na ukikuja kufuatilia kwa karibu, utagundua mara nyingi hakuna daktari amekamatwa, hakuna muuguzi amekamatwa. Waona? Kwa hivyo unapata kuna wale magaidi, wakora wa kawaida ambao wanaiba katika supermarkets, wanaiba katika mashule, wanaiba katika miji, wanaiba katika magari. Kwa hivyo kuna wakora tu wale wezi wa kawaida. Na mtu yeyote Ambaye anaingia katika hospitali ama pharmacy ya serikali anachukua kifaa ama dawa, huyo ni muuaji, si daktari, si muuguzi, si mfanyikazi wa afya.
Kwa hivyo ikitokea kwamba ni muuguzi ama daktari, basi bado ni haramu.
Ni gaidi ambayo ni jambo linafaa kutatuliwa. Mtu kama huyo hafai hata kuwa katika hospitali yoyote akitibu watu.
Tuachane na hilo kwa sababu najua muda wetu pia unakwenda sana. Tuzungumzie COVID-19, Daktari Akoto.
Naam.
Corona, COVID-19, maneno mengi yameibuka sasa hivi, quarantine, self quarantine. Sasa hivi kila mtu anazungumzia uko wapi bana, niko quarantine hapa.
Niko quarantine. Hata sisi tumejiquarantine hapa Dale Suite.
Tumeji quarantine yale suits hapa. Kwa hivyo ni gumzo ambalo litazungumziwa sana. Tumeweza kushuhudia maafisa wa afya, madaktari, wauguzi, sio hapa nchini tu, hata nchini Italia. Nakumbuka wakati fulani wakitoa takwimu kwamba mamia ya wauguzi na madaktari baadhi hata wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, kwamba katika shughuli zao za kila siku za hapa na pale wanajipata kwamba wao wenyewe wanapata maambukizi katika hali hizo. Sijui Daktari Antony Akoto, unaridhika na jinsi serikali imeweza kushughulikia swala zima la kuwapatia madaktari vifaa vya kuweza kujikinga dhidi ya virusi hivi vya korona wakati huu wa janga hili, wazungu wanaita PPEs,
Naam, ndugu yangu, kwanza ni kuna pengo kubwa. Kuna pengo kubwa. Tunaelewa wote kuwa corona imekuwa ni changamoto, duniani kote. Duniani kote. Vifaa hivi pia havipatikani kwa urahisi na nchi yetu haijakuwa ikiunda vifaa hivi. Kwa hivyo inamaanisha tumetegemea nchi za nje kututumia ama kutuuzia sisi kama nchi vifaa hivi. Na nchi yetu haijajiandaa, sitasema imejiandaa vizuri. Kama wauguzi na madaktari na wafanyikazi wengine wa afya, tuna pengo sababu vifaa hivi havijafika. Na vile ambavyo vimefika ni vichache mno. Ambapo kuwa mimi kama daktari nikienda hospitalini hata kupata mask ya kutumia ni bebe yangu kutoka nyumbani, ambayo haifai. Nafaa nikifika pale kazini nioshe mikono yangu, nibadilishe sare ambazo ninazo, nivae sare za hospitali na niweze kuchukua kifaa ambacho ni safi nikitumie pale, ili nisibebe ugonjwa kutoka kule nyumbani ama kule nje nikaileta hospitalini. Kwa hivyo, ama vice versa, ama nitoe ugonjwa hospitalini nikaipeleka nyumbani kwa jamii yangu.
ama vice versa?
Kwa hivyo ni maandalizi bado hatuwezi sema tumefikia hapo, kwa sababu maandalizi yana mambo kadhaa. Kuna ile maandalizi kwa njia ya kuongelesha umma ili umma iweze kuelewa ugonjwa huu ni nini na njia za kujikinga na tunaishi namna gani, mabadiliko gani ambayo ugonjwa huu umeleta. Ni njia moja ya kuangalia ugonjwa, maandalizi. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba vifaa vya kujikinga viko kwa wingi, viko vya kutosha, ambayo hatujafikia hapo bado. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana hata kabla ya corona. Wewe ni mwandishi wa habari, kumekuwa na tetesi na kelele hapa na pale ya kwamba hospitali za zahanati hazina dawa za kutosha. Ni changamoto ambayo ilikuwepo hata kabla ya corona. Kwa hivyo hata corona kuja inamaanisha changamoto zimezidi kuliko jinsi ilivyokuwa. Jambo lingine ni kuangalia ile miundo msingi, ile tunaita infrastructure. Miundo msingi ila kana kwamba tunafaa kuwa tuko na hospitali, nafasi katika hospitali zetu za kutosha. Sasa hivi hata ukitaka kuweka CT scan kwa kaunti ya Bungoma, kwa hospitali za kaunti za Bungoma hakuna nafasi, sababu ni nafasi ambayo lazima ijengwe, itengenezwe. Waona? Kwa hivyo ile miundo msingi, buildings ziko namna gani? Sasa hivi tunaona gavana anajaribu kujikaza kujenga wing ya kina mama, wing ya watoto imekamilika na mambo mengine. Waona? Kwa hivyo miundo msingi inakuwa ni jambo la maana. Mwisho inakuwa ni mambo ya ile equipment, vile vifaa ambavyo vinatakana kutumika katika matibabu ya hawa wagonjwa. Na ujue ya kwamba corona ilipokuja haimaanishi magonjwa mengine yameenda kulala. Yale magonjwa mengine bado yapo, yanafaa kushughulikiwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo hatuwezi lala usingizi kwa sababu yale magonjwa bado yapo.
Sijui kama unaridhika na mikakati ambayo imeweza kuwekwa na serikali ya kitaifa in terms of messages ambazo tumekuwa tukizishuhudia kote nchini kuhusiana na watu wanawe. Sasa hivi tumefika katika hatua ya maski ama barakoa. Pale kwa barakoa pia nina swali ambalo nitakuuliza, lakini so far unahisi kwamba of course nobody had prepared for corona anyway. Tunaona hata nchi ambazo zimeendelea zinakumbana na changamoto nyingi kuweza kukabili maambukizi ya virusi hivi vya corona. Tukiangazia takwimu zilivyo, we are at 216 as by the time we are recording this program, 216 visa vya maambukizi, watu 9 wamefariki, wengine 41 wameweza kutibiwa na kupona. Sijui kama unaridhika na mikakati ambayo imeweza kuwekwa na serikali ya kuhakikisha kwamba tunajiepusha na maambukizi ya virusi hivi vya corona.
Kwanza ni mikakati ambayo imewekwa. Tukianza kulikuwa na changamoto nyingi, lakini tumeona nikianza na ile kupasha habari haikuwa nzuri, lakini tunaona serikali ikijikaza, na hapa lazima nishukuru sana vyombo vya habari kwa sababu hata wakati serikali ilionekana kulemewa na huo mzigo, wale wanahabari, vyombo vya habari, maredio, televisheni kama West TV na zinginezo zikaweza kukuja kwa haraka na kuchukua zile ujumbe na kuziweka pata pale chini. Kila wakati unaona kuna ujumbe unaendelea. Mtu akienda kwa TV ndio utaona ile habari nyingine, lakini kuna ule ujumbe about COVID, jinsi ya kujikinga, mambo ya kufanya, nini usifanye, waona. Imesaidia pakubwa kuelimisha umma. Lakini pia si kila mtu ana TV. Kwa hivyo na si kila mtu ana redio. Kwa hivyo kulikuwa bado kuna pengo ambalo kuna wale watu wa kule mashinani ambao lazima wafikiwe. Ujumbe huu upitie kwa machifu, kwa wale village administrators, ipitie kwa wale health volunteers, CHVs, community health workers, ili waweze kuzungumza nyumba hadi nyingine, wakiwaelezea na kila mtu apate habari ya kutosha kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa hivyo unapata kuna zile changamoto. Pili, jinsi ulivyosema, hakuna serikali ilikuwa imejipanga kuhusu huu ugonjwa. Hakuna duniani kote. Imekuwa changamoto kubwa. Lakini pia kama nchi lazima tuwe tunajipanga, kama kaunti lazima tuwe tunajipanga. Sababu that is why kwa kila kaunti kuna kuanga na ile kiti ama ile pesa ambazo zinatengwa ya mambo ya dharura, mambo ambayo yanaweza kutokelea ghafla, kama huu ugonjwa ulitokezea ghafla. Kwa hivyo yanafaa kushughulikiwa kwa mbinu na miundo msingi ya vitu kama hizo ambavyo vilikuwa vimewekwa. Tatu, uliongea kuhusu wafanyikazi kupata maambukizi, madaktari, wauguzi, nchi zingine za ughaibuni na hata hapa kwetu nchini. Ni jambo la kuhuzunisha kwamba wafanyikazi wa afya watakufa wakiwa katika ile tunaita frontline, mstari wa mbele kuwashughulikia wananchi. Na hiyo ndio wito wetu, hata kuwe na kifo, kuwe na mabaya gani, lazima tukue hapo ili kuhakikisha ya kwamba tunaweza peana afueni ama ile nafuu kwa wale watu ambao wamepata yale maambukizi ama ule ugonjwa. Duniani kote tumeona madaktari, tumeona wauguzi, tumeona wale wasafishaji katika mahospitali wakipata maambukizi na wamekufa. Kama Italia, zaidi ya madaktari na wauguzi 70 tumewapoteza, ambalo ni jambo la kuhuzunisha sana, lakini ni kwa sababu ya kuwa kazini.
Nilikuwa napitia mitandao ya kijamii na kuna Mkenya mmoja ambaye alikuwa ananung'unika na nikaona anapata support kutoka kwa Wakenya wengine kwamba vyombo vya habari, nafurahi umetaja vyombo vya habari, lakini complaint yake ni kwamba we've magnified corona. Taarifa takriban zote sasa hivi ni corona, hata kama yahusu wahudumu wa bodaboda lazima itazungushwa iletwe huku huku kwa corona. Na hata picha ambazo tunazitumia, niliona mmoja akikosoa ile picha ya kirusi. Ona ile picha ya kirusi ina pembe nyingi kweli kweli, ile anasema inamtisha sana.
Yeah.
Sijui kama unahisi kwamba labda kama vyombo vya habari have we overdone it kwa tathmini yako kama mtazamaji?
Kwanza ningesema mmefanya kazi nzuri na kongole. Ungeniuliza asilimia ngapi ambayo imekuwa covered kwa janga la corona, ningesema tuko karibu asilimia 55. Bado kuna asilimia 45 ambavyo kuna kazi ambayo haijafanyika na vyombo vya habari kuweza kuwafikia wananchi na watu wengine wote ili waweze kufahamu fika. Pili, sidhani kama ni kutishia wananchi. Unajua kuna tofauti kati ya kujua ukweli na kutishiwa.
No.
Nikikuelezea kwamba ukienda kwa sasa hivi pale katika reli na gari la moshi linapita na uruke mbele ya gari la moshi utagongwa na utakufa. Hiyo si vitisho, ni jambo ambalo linaweza kufanyika.
Waweza kugongwa ndio ukaanguka kando, maybe ukapata injuries kadhaa, majeraha kadhaa, lakini pia kuna uwezekano waweza gongwa ukakufa. Na hayo yote lazima yajadiliwe. Kwa hivyo kuna ule upande ambao ni muhimu sana wananchi waelewe ya kwamba duniani kote, ukiangalia kama Marekani, wananchi wanakufa kwa wingi katika mji mkubwa zaidi wa New York. Na hiyo ni nchi ambayo imeendelea zaidi. Wananchi wanakufa. Jana peke yake unasikia zaidi ya watu 1500 wamepoteza maisha yao. Si rahisi kupata habari kama hizo. Ni vigumu hata kwa sisi wafanyikazi wa afya, sababu inakutoa hata motisha, sababu unapigana na ugonjwa lakini watu wanakufa kwa wingi. Kwa hivyo tumetoa ile habari ili watu waweze kuelewa ya kwamba ugonjwa huu una makali ambayo si ya kawaida, si homa ya kawaida, sababu kumekuwa na homa nyingine ambazo zimekuja zikaisha haraka na zikapita na shughuli zingine zikaendelea. Lakini kwa sasa hivi waona kila kitu duniani imesimama. Inamaanisha tusipofanya jambo la dharura, then inamaanisha tutaweza kukosa nafasi ya kujikinga na kujikimu kuweza kumanage ugonjwa huu.
Nitakuwa nimekosea sana iwapo nitamaliza kipindi hiki bila wewe kutuweka sawa. Ni nini ambacho tunafaa kujua kuhusu korona? Na kuuliza hivi kwa sababu tumeshuhudia yale maziko ya kule Siaya na mjadala mkubwa ukaibuka kuhusiana iwapo maiti anaweza akaambukiza walio hai ugonjwa huu wa korona kutokana na yale maziko yaliyoharakishwa. Na najua kwamba pana uchunguzi ambao unafanywa kuhusiana na hilo kwamba lilikwenda sana overboard, lakini tunafaa kujua nini kuhusu korona?
Kwanza kabisa, korona si ugonjwa ambao ni mgeni. Hiyo ni jambo ambalo wananchi wanafaa kujua. Ni ugonjwa ambao ulitambulika miaka ya 60. Ile virus ilikuwa isolated ama ikakuwa identified hiyo miaka. Kwa hivyo si ugonjwa mgeni, umekuwa na sisi. Lakini jinsi unajua hivi virusi vingine vinakuja vikibadilika, chembe chembe zao zinabadilika, zile DNA zinabadilika, zikijitokeza kwa mifumo ya aina tofauti. Hii corona iko karibu sana na zile homa zingine ambazo zimekuwepo, ambazo nilizungumzia hapo awali. Ile homa kama ya SARS virus, ile severe acute respiratory syndrome ambayo ilikuwa kule Asia, Uchina na nchi za huko bara Asia. Ikaja kuwa na nyingine inaitwa MERS, Middle East Respiratory Syndrome, ambayo iliua watu karibu 10,000 15,000 miaka 4-5 iliyopita ilikuja. Zote hizo ni aina za coronavirus. Lakini sasa hii tukaipa jina hiyo ya COVID-19 sababu imekuja huu mwaka wa 2019, tukaiisolate na kuigundua huu mwaka wa 2019. Kwa hivyo hii ni homa ambayo ikikushika hiyo virusi vinaingia katika chembechembe za damu, inajaribu kuharibu chembechembe za damu na inaingia ile sehemu ya kifua na inakunyima ile uwezo wa kupumua kwa hali ya kawaida. Jambo ambalo ningependa watu waelewe ni kwamba 80% ya watu ambao watapata ugonjwa huu hawatahitaji tiba ya aina yoyote. And that is why tunaambia watu wasikuwe na wasiwasi, kusikuwe na ile kupanic, sababu utapata hiyo homa lakini mwili utapigana nao na itashinda. 80% ya watu watapona bila kwenda hospitalini, wakiisolatiwa tu wanakaa nyumbani watapona. 15% ya wale ambao watapata ugonjwa huu watahitaji kufika hospitalini ili wakapate dawa. Kwa hivyo tumefika 95%, sababu nilianza na 80 nikaongezea 15. 15% hii ni wale ambao wataenda hospitalini, tutawa isolate, tutawaangalia, tutawatibu, wapone, wasipitishe maambukizi kwa watu wengine. Halafu kuna 5%, na hii 5% ndio ile tunaichunga zaidi, sababu hawa ni wale watu watakuwa wagonjwa na watakuwa wagonjwa zaidi, wale wagonjwa mahututi, na watahitaji zile services za wale madaktari wa tajriba ya hali ya juu. Watahitaji zile vifaa vya kupumua kama ventilators ambazo unazisikia ventilators, zile vifaa vya ICU. Hao sasa kwa wakati huo ndio watahitaji mifumo na vitu kama hivyo vya kutumika. Kwa hivyo ile 5% ndio inatupa wasiwasi. Na ukiangalia population ya Kenya tuko milioni 50 takriban. Kwa hivyo ukisema 5% unajua ni watu wengi zaidi, si watu wachache, ni watu wengi. Na hao ni watu zaidi ya 500,000. Na zaidi ya 500,000, in case tukuwe na wagonjwa zaidi ya 500,000 ambao wanahitaji ICU ama ventilators, itatulemea. Na ndio sababu tunajaribu sana maambukizi yasiwe juu, ili ile hesabu pia inarudi kwa chini. Naam.
Comment kuhusiana na maziko ya Siaya, maziko ambayo iliibua mjadala mkubwa sana. Sijui wewe unahisi kwamba ilikuwa within maagizo na maelekezo ya sekta ya afya, ama unahisi kwamba ni kuna mambo mengi ambayo hatuwezi tukafahamu kuhusiana na maziko hayo ya Bwana Oyugi?
Kwanza kabisa ni kupeana pole rambirambi zetu kama madaktari na wauguzi na wafanyikazi wa idara ya afya kwa familia ya Bwana Oyugi na waathiriwa wengine wote ambao wamepoteza maisha yao kupitia ugonjwa huu wa korona. Ni njia ya kuhuzunisha sana. Pili, binafsi ningependa kusema maziko hayo kidogo yalipita kiwango ambacho kimewekwa na hizi institutions zetu. Tuko na guidelines ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya. Miili ya waathiriwa wa korona itahifadhiwa kwa njia gani na pia itapatiwa ule heshima za mwisho kwa njia gani. Ile video ambayo tuliona ni video ya kushtua na pia ni ya kuhuzunisha, ambapo kuwa hata kwa hali gani haikufaa kufanyika kwa njia hiyo. Na tunaomba tu ya kwamba iwe ni mara ya mwisho tunatazama video ama mambo kama haya yakifanyika, sababu hata wale wagonjwa wa korona wakiaga bado ni binadamu, bado ni watu watajika, ni watu wa heshima, ni baba ya mtu, mama ya mtu, ni mtu katika jamii. Kwa hivyo lazima wote tuhakikishe ya kwamba zile heshima tunapeana zile heshima, sababu hata wizara imehakikisha ya kwamba mtu akifa ni vizuri ya kwamba afanyiwe zile final rites. Ndio sababu tumepunguza watu tu 15, ndio kukue at least kuna mchungaji wa kanisa ama sheikh akuwe yuko pale, kuna wale wasimamizi wa idara ya usalama, kuna ile jamii waweze kukua pale, wahakikishe mambo yote yameenda sawa, maziko yameenda sawa. Na pia kwa upande mwingine ile kuweka katika ile karatasi ambayo inaitwa body suit na ile disinfection ni kuhakikisha tu ya kwamba yale maambukizi yasiweze kupita yakaenda kwa mtu mwingine. Hataki mtu mwingine katika familia apate huo ugonjwa, lakini kwa kujaribu kuprotect familia, kuzuia ugonjwa kufika kwa watu wengine, pia haifai iwe pia tunaitumia hiyo kama kizingiti ama tuitumie hiyo sasa kama kisababu ya kufanya mambo kama hayo.
Sababu
Kwa hivyo ni jambo la kulaaniwa na lisirudiliwe.
na Daktari Anthony, kuna swala kuhusiana na barakoa ama masks, na limeibua mjadala kwamba sasa hivi ni haramu kutovaa mask, ni unaweza ukajipata ndani umefungwa miezi 6 natumai, ama kuna fine ama vyote viwili ambavyo mtu anajipata tabani. Lakini kumekuwa na mjadala kwamba Kenya ni taifa ambalo tunaelewa ulimwengu wa tatu, baadhi ya wananchi, mwananchi anabaki katika njia panda kwamba mpata shilingi 100 atanunua unga ama anunue mask yake na mme wake. Sasa mwisho wa siku hizo ni masks mbili shilingi 100, hiyo 100 yatosha sukari kilo 1. Kumekuwa na mjadala huo, lakini hilo sio swali hasa. Tuzungumzie the quality of masks ambazo tunazishuhudia mwanzo. Masks zenyewe zinapatikana na tutajuaje kwamba hii ni quality gani, hii ni quality gani? Zingine rafiki yangu Samuel Munaya anapenda kutoa ule mzaa kwamba unaona unapima, unakuambia pima hii, unapima unasema sitaki hii, unabadilisha na kadhalika. Labda ni swala ambalo unahisi linafaa kushughulikiwa pia.
Naam, kwanza kabisa ni hizi barakoa ama hizi masks ni kitu kizuri sababu inatusaidia kupunguza yale maambukizi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, ili nikikohoa ama kama napumua zile chembe chembe zinashikwa, zinakuwa trapped kama sieve ku prevent zisiende sana kule mbele ambazo zita affect watu wengi. Kwa hivyo ni kifaa ambacho kinatusaidia katika kupunguza yale maambukizi. Kwa upande wa pili ni zile quality ya hizi masks, ambapo tumekuwa na changamoto kwa quality ya hizi vitu kwa sababu Kenya Bureau of Standards inafaa kuwa inazitoa na kutupatia hata wale ambao wanaviunda, ya kwamba ndio uunde mask inafaa kufuata mienendo hii, inafaa kuwa na vifaa hivi, hivi ndio vitu vinahitajika ili tukue tuna ile inaitwa standardization ya hizi masks. Jambo la tatu ni kwamba tumeona hizi masks hazipatikani, na nitawalaumu wa Kenya sababu kwa wakati mwingine tuna tabia mbaya. Mtu mmoja anaingia katika supermarket ama katika pharmacy ama katika maduka ya ujumla, ananunua boksi 10 ama 20, anajiwekea naye kwake.
Ilionekana pia na zile sanitizers, mtu anaziweka zote, hata sabuni watu wanazinunua zote. Ujui kwamba hii kujikinga katika jamii si wewe peke yako. Wewe ukiosha mikono yako na mimi nikose kuosha, nitakuambukiza. Wewe ukikuwa na mask na mimi nikose mask, nitakuambukiza. Kwa hivyo inakuwa ni lazima iwe jukumu letu sisi wote tukue ile responsible. Tukienda kuchukua katika mahali tunachukua ile inahitajika. Wengine pia tumeona wanachukua hizi barakoa hadi wafanyikazi wa afya wanazikosa. Ili hali haihitajiki pale kuliko kule kwenye inahitajika. Kuna zile tunaita N95, tunapata huku nje watu wanazinunua na kukaa nazo, lakini zinahitajika sana sana pale tunahudumia wale wagonjwa, na huku hatuzipati. Kumaanisha naweza beba yale maambukizi niyatoe kule hospitalini nikaileta huku nje. Kwa hivyo ukiangalia zile quality ya zile vitambaa si nzuri, na si vyote vinatakana kuwa zinapewa wananchi. Hata county government zinafaa ziweke regulations haraka sana, sababu kama leo nimeona mahali hapa kwa stage ni kama watu wanaitumia kama kitega uchumi sasa, wanauza. Lakini swali langu ni je, iwapo huyo mtu mmoja ambaye anauza ni mgonjwa, ataambukiza watu wangapi? Atakuwa wengi. Wengine tumeona hadi wanapima, anapima kwa masikio yake, haimtoshi, anatoa na kumrudishia. Jambo kama hilo linafaa kulaaniwa vikali, sababu si tu COVID-19, hata magonjwa mengine yanaweza kuambukizwa kama TB. Tukifanya hivyo tutaambukizana hata magonjwa mengine, si TB peke yake.
Aha. Sijui kama unaweza ukatupatia projection kwa tathmini yako. Tulipewa projection na serikali, lakini labda kutokana kwamba serikali, wananchi wameweza kutilia maanani maelekezo, nambari hizo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu amejalia huenda zisifike kule tulikokuwa tukizungumzia 5,000 katikati ya mwezi Aprili na labda mwisho wa mwezi Aprili 10,000 au hata zaidi. Sijui projection yako ni ipi kwamba ugonjwa huu unaona utakuwa nasi kwa muda gani? Kama ni kitu unaweza ukapiga darubini kidogo ukaweza kupima pima, ama it's something ambayo hatuwezi tukajua, labda itakwenda mwisho wa mwaka, itakwenda miaka miwili, miaka mitatu ama miezi miwili. Ni kitu ambacho unaweza ukaproject kwa mfano.
Kwanza ni jambo gumu, lakini sisi kama wanasayansi na pia watu wa taaluma mbalimbali wameweza kufanya kuweka pamoja models ambayo tunajaribu kuangalia inaweza enda mpaka wakati mgani, na tunaona ni kama kwa miezi mingine mmoja ama miwili bado tutakuwa tuna tashwishi kidogo, lakini tuna expect na hii mikakati ambayo tumeweka ikifanya kazi kufikia mwezi ujao tunafaa kuona afueni, kwa sababu inaitwa ile curve, flattening the curve.
Naam.
Tuna expect hiyo curve irudi chini kwa mwezi mwingine mmoja, iwapo mambo yale tumetilia maanani, wale watu wagonjwa hawawezi kuambukiza wengine, na wale ambao wako katika jamii tumewaokota, tumewapeleka, tumewatoa katika jamii ili kwamba wasipitize yale maambukizo kwa watu wengine. Tukiweza kufaulu kufanya hayo, public health yetu, discipline ya wananchi, madaktari wasiweze kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa sababu wamekosa vile vifaa na vinginevyo, yale maambukizi yataweza kupungua. Kwa hivyo tunatarajia haya maambukizi kuanza kupungua kwa mwezi mwingine mmoja.
Aha. Serikali imetangaza kuanza shughuli nzima ya kufanya upimaji wa watu wengi, wazungu wanaita mass testing. Tuelimishe, hili linamaanisha nini kwa mfano, na labda hilo litatusaidia vipi kama taifa?
Kwanza, mass testing inamaanisha kila mtu ambaye yuko at risk anapimwa. Wafanyikazi wote wa afya, wale ambao wana travel, wale ambao wanaenda kazini, wale watu ambao wako at risk, wale watu wazee, inamaanisha watu wengi watapimwa, wote ambao wako kwa ile risk bracket watapata nafasi ya kupimwa. Na hiyo itatusaidia kujua uzito katika jamii, ni watu wangapi wamepata ugonjwa huu na ukweli uko wapi. Kwa hivyo ni jambo litakuwa la kusaidia, na pia watu wataweza kujua mapema. Nikishajua mapema inamaanisha nitajitenga, nitakaa kando na sitaambukiza watu wengine. Nisipojua inamaanisha nitatembea nikidhani niko sawa, especially sisi vijana, sababu huu ugonjwa unaathiri sana watu wale wazee na wale watu ambao wana magonjwa aina aina, magonjwa yale tunaita chronic. Kwa hivyo jambo hilo si kama vijana itakuwa ni vizuri tukishajua. Nikishajua niko mgonjwa, sitaenda kumtembelea mama yangu, nyanya yangu ama mtu ambaye ni mgonjwa ama hospitalini, sitaenda kule, na nitakuwa nimejaribu kupunguza yale maambukizi kwenda kwa watu wengine.
Aha.
Unaamini takwimu ambazo zinatoka barani Afrika, bara la Afrika sasa hivi Afrika Kusini inaongoza kwa maambukizi takriban 2000 kama sijakosea, the last time I checked. Taifa la Misri pia limeshuhudia maambukizi ya juu, taifa la Tunisia, Morocco. Ukija Afrika Mashariki, Kenya inaongoza ikifuatwa na Rwanda katika eneo hili. Nimeona pale vile vile Ethiopia wapo pale pale. Of course Uganda, Tanzania na kadhalika. Lakini mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Ghebreyesus kivyake anahisi kwamba kwa kiasi fulani hakuna ukweli unaotoka katika bara la Afrika, aidha kwa kumaanisha ama kutokana na uhaba wa vifaa vya kupima, kwamba labda kuna maambukizi ambayo hayanaswi na kuweza kuwekwa katika rekodi. Kwa ufupi, sijui kama wewe unaungana naye, unamuunga mkono, inawezekana kwa mfano Kenya ni zaidi ya nambari ambazo tunaambiwa, ama unahisi kwamba he's not in order
Kwanza kabisa kama binadamu, wachana kuwa daktari, kama binadamu, singependa kuwa na maombi ya kwamba tukuwe na wagonjwa wengi ama tukuwe na virusi katika kontinenti yetu. In fact nilikuwa mmoja, ombi langu lilikuwa ugonjwa huu usipate nafasi kabisa kuingia katika bara la Afrika.
bara la Afrika.
Isipate nafasi. Lakini now that ugonjwa huu umefika katika bara letu, la pili likakuwa ni ukweli zile takwimu ambazo tunapata, na kuna tashwishi. Sababu ambazo zipo ni kwanza, hatuna vifaa vya kutosha vya kupima. Vifaa vya kupima havipo vya kutosha, na vikikosa kuwepo vya kutosha inamaanisha hatutaweza kujua ukweli. Jambo la pili ni kwamba ile teknolojia, hatujapata ile teknolojia ya kuweza hata kupima kwa haraka. Ile teknolojia ambayo tunayo kwa sasa tunapima kama watu 900 kwa siku nchi nzima. Ukienda nchi kama Korea washa develop zile rapid test kits ambazo zinaweza kupima watu wengi kwa dakika 20 ama 30 umemalizana na mtu. Kwa hivyo kumaanisha unaweza kupima watu wengi, hata unaweza kufanya door to door. Kwa sasa hivi lazima mahabara iweze kukusanya sampuli yako katika mahabara, upeleke kule katika mahabara kule Kisumu ama Nairobi ama Eldoret kwa sasa, ndio uweze kupata ile majibu baada ya siku moja, ambayo inachelewesha sana kule kupata majibu. Kwa hivyo kuna changamoto kama hizo ambazo inaweza kufanya tukose kuwa na takwimu nzuri ya kutupa picha nzuri ya uzito ambao tunao wa ugonjwa huu.
Swali la ndio au la, kulikuwa na mpango wa kubadilishana hasa madaktari wa Cuba wakija nchini. You remember that mpango ule bila shaka umekuwepo na kadhalika.
Yes. Wanahabari nyinyi mlipenda sana mpango huo, mkatutelekeza, lakini unajua kwa Kiafrika huwa tunapenda wageni. Kwa hivyo tuliwacha mzidi kupenda wageni, lakini tungali tupo.
Hivi nikuulize, mpango ule umenufaisha taifa?
Sitasema ndio au la, lakini la kushangaza ni kwamba wakati umefika wakati huu wa corona, tulielezewa ya kwamba hawa daktari kutoka Cuba ni wazuri katika ile community, kukua katika communities. Nyinyi wenyewe wananchi mnajionea kama wamekuwa kwa communities, kama wamewatembelea kwa nyumba zenu, hatujui. Sababu hivyo ni tulielezewa, hata sisi tulielezewa tu. Kwa hivyo hatukujua mengi wakati huo, na bado hatujui mengi sababu imewekwa kama serikali katika serikali. So sisi tunaangalia tu jinsi nyinyi mnaangalia.
Japo kama mimi na busara zangu nimekuelewa, umesema hawajasaidia. Naam, mtazamaji, kipindi kinaitwa Ngware. Bila shaka asante kutenga muda wako kwa nasi. Daktari Akoto Anthony ni mwenyekiti wa KMPDU, bila shaka muungano wa madaktari na nikisema madaktari wa meno na madaktari wengine kijumla, akiwa ndiye mwenyekiti katika uliokuwa mkoa wa Magharibi, kaunti ya Kakamega, Bungoma, Busia na vile vile kaunti ya Vihiga. Sijui neno lako la mwisho kwa mtazamaji tukimaliza kipindi hiki kuhusiana na labda korona au lolote lile, kwa labda dakika moja tukimaliza.
Ningependa kushukuru kwa kunipa nafasi hii, na ningependa kuwaelezea watazamaji wetu ya kwamba ugonjwa huu wa korona upo, na ni vizuri wote tushirikiane na wahudumu wa afya na serikali yetu, tushirikiane nao yale maagizo ambayo tunapewa tuweze kufanya, kwa sababu si rahisi. Ukipata ugonjwa huu inaleta changamoto mbalimbali. Kwa hivyo tungeomba wafanyikazi wote wa afya walipo wakuwe mstari wa mbele kuwahudumia wananchi. Tungependa wananchi mnapokuja pale hospitalini tuweze kuwa na ile discipline, tuweze kuwa na ile umoja, tuweze kuwa na ile hali ya kuelewana, ili wote tuweze kupigana na janga hili la corona. Na imani tukiendelea na ile mikakati ambayo tunayo na tuwezidi kufanya kazi pamoja, tutaweza kushinda. Tuoshe mikono yetu, Tuweze kuvaa zile barakoa ama masks, tuweze kutumia zile hand sanitizers. Hata sisi hapo unaona tuna keep ile social distance. Watu wasijifiche katika manyumba na kuenda katika sehemu zingine za kujificha na kufanya mambo mengine, sababu maambukizi yanaweza kutokezea sehemu hizo. Na pia watu ambao ni vijana na sisi ambao ni watu ambao tuna nguvu, tusiende katika villages kuvisit wazee. Tafadhali tubaki huku town, tubaki huku tulipo, tubaki kwa manyumba zetu, tusipeleke maambukizi kwingine. Ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Shukrani mtazamaji, bila shaka ni Daktari Akoto Anthony, mwenyekiti wa KMPDU katika uliokuwa mkoa wa Magharibi.
Magharibi.
Asante daktari, imekuwa fahari yangu kuwa nawe.
Shukran.
Shukran.
Asante.
Asante mtazamaji, tukutane wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia. Kipindi cha Ngware. Naitwa Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema. Shukran, kwa heri.